Chapride.
Kuendelea kuwasisitiza umuhimu wa kutenga sehemu ya muda wenu kusoma katiba, sheria, maelekezo mbalimbali yanayotolewa na tume ili yawaongoze katika kusimamia uchaguzi utakaokuwa huru na wa haki. Mkikutana na changamoto zozote, msisite kufanya mawasiliano na watendaji wa tume. Jukumu lililopo mbele yenu ni kubwa na muhimu na linahitaji umakini wa kujitolea, wa kujitoa. Ni matazamio ya tume kwamba baada ya kupatiwa mafunzo haya mtatekeleza majukumu yenu kwa ufanisi na uweledi, mkizingatia ratiba ya utekelezaji ili kufanikisha uchaguzi wa tarehe 13 Julai mwaka 2023. Kuhusu ajira za kuwapata watendaji wa vituo, tunayo imani ya kuwa mtawateua na kuajiri watendaji wenye sifa na uwezo wa kufanya kazi hii muhimu. Jambo hili limekuwa likisisitizwa tokea siku ya kwanza ya mafunzo, kwa kuwa hao ndio watakaosimamia zoezi la kupiga kura na kuhesabu kura vituoni, kazi ambayo itahitaji umahiri, umakini na weledi katika kuitekeleza.
Na imani kwamba tumeelewa, na pale ambapo hatujaelewa tutaendelea kuwasiliana kupitia maswali, changamoto ambazo zipo tutazikabili na tutashare uzoefu pale ambapo tunakutana na changamoto ambayo sio ya kawaida. Mimi na uzoefu kidogo wa ndugu yangu hapa DLS kwamba hata ukimpigia saa 7 za usiku ana respond. Kwa hiyo wale ambao ni mara ya kwanza tunasimamia uchaguzi huu, tusisite kuuliza, kwa sababu kama nilivyosema kwamba tunayo mambo manne makuu. Moja ya jambo hilo ni uchaguzi. Uchaguzi ukiharibika kwa sisi watendaji unatunyima usingizi takriban mwaka mzima. Kwa hiyo usiombe jambo hilo likatokea kwako. Kwa ndio maana tunakuwa makini, tunaacha kazi zote kwenye halmashauri. Priority ni uchaguzi. Kama ni magari ya halmashauri, priority ni uchaguzi. Hata wakati mwingine mapato ya ndani huwa tunagusagusa, priority uchaguzi. Kwa hiyo mimi kwa uzoefu wangu mdogo, yale maeneo ambayo yana uchaguzi, priority ni uchaguzi, sio jambo lingine lolote. Uchaguzi ukishapita, basi mambo mengine yanaendelea. Kwa sababu kimsingi, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, hakuna kitakachofanyika kama dola ipo. Kwa hiyo lazima tushike dola kwanza, alafu mambo mengine yote yatafuata. Bado kiasi.
Mafunzo haya yamehudhuriwa na washiriki 44 kutoka katika zile halmashauri ambazo tumeweka kituo hapa, ambapo tuna Same, tuna Kibiti, tuna Mkinga, tuna Korogwe. Wote wamekuwa hapa na Handeni pia, na wamehudhuria wote. Hatuna mtu ambaye ametoa udhuru wa kutofika kwenye mafunzo haya. Kwa hiyo tunaamini kila walichokipata wanaenda kufanyia kazi na tutakuwa na uchaguzi mzuri. Niwaombe pia, mnaenda kutoa mafunzo kwa wengine, zingatieni yale mmefunzwa, mada tumewapa, mtazitumia hizo kuwafundisha. Popote penye changamoto, basi tupigieni, tuko tayari kujibu simu zenu wakati wowote. Usisite kupiga simu ili tuweze kusaidiana na uchaguzi ukapata kufanikiwa kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni na maelekezo.
Kuendelea kuwasisitiza.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dadaa sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.